Karibu kwenye sehemu ya sita ya simulizi yetu inakwenda kwa jina la Mgeni. Kama tunakumbuka vizuri, sehemu ya tano tuliishia pale ambapo mgeni ambaye ni Luka wapo na Selina wanafaidi penzi lao kichakani. Selina ni mtoto wa mwisho wa mzee Jomo, lakini wakiwa katikati ya kufaidi kwao walishtushwa na sauti nyuma yao ikisema, nimewabamba. Tulibaki na swali, nani aliyewabamba? Sauti hiyo ni ya nani? Ungana na mimi kupata ukweli na maswali ambayo tulibaki naye. Kumbuka tu, msimulizi wako naitwa Karen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621 31 60 26. Twende pamoja tukaenjoy. Walikurupuka na kugeuka kwa pamoja, hawakuamini baada ya kumkuta Suzi anawaangalia huku kashika kiuno chake tayari kwa shari. Lucas alikurupuka na kuchukua suruali yake akavaa. Selina naye alivuta kanga yake akajifunika. Kwa hiyo mmegeuza majani kitanda eh? Kumbe nyie mnafanya majani hayaoti na nyie ndio mnasababisha mvua hainyeshi. Na wewe si nilikukataza kuseksi na huyu mgeni? Ndiyo dada. Aya, imekuwaje? Sasa naenda kuyamwaga yote kwa mzee Jomo, lazima ayajue. Jamani dada, usituseme. Suzi baada ya kuwafumania mgeni na mdogo wake zizini, siku ile alidhamiria kuwasemea kwa mama yao, lakini alikosa nguvu baada ya kuona mdogo wake anamtetea mgeni kwa kusema kwamba alitaka mwenyewe, kauli ambayo ilimtoa kabisa mgeni hatiani. Baada ya Selina kumtoa mgeni katika hatia, lilikuja swala ambalo ndio lilompeleka machungani hata yeye. Alijikuta anayawaza maungo ya mgeni, maana aliyaona siku ile. Jambo lile lilimweka katika wakati mgumu Suzi. Hakuweza kujiweka au kujirahisisha kwa mgeni. Kwanza alihofia kwa sababu alimkazia sana siku ile aliyofumania. Kuna muda alijutia maamuzi yake, akatamani hata siku ile asingewakurupua, angewaomba ushirikiano wakae katika kile jambo, yaani wakae wote kwenye kiitikio cha wimbo ambao walikuwa wanaimba. Alitamani siku kama ile ijirudie tena. Akaanza kumfuatilia mdogo wake kwa karibu kuona kama atafanya tena mapenzi na mgeni, lakini hakuona chochote. Ni kama Selina alikuwa hana habari na mgeni tena. Hakukata tamaa, aliendelea mpaka siku ile akamwona mdogo wake amejiandaa, ameoga asubuhi, kisha anashika njia ya machungani. Suzi alihisi kuna kitu, akaanza kumfuatilia nyuma. Mawazo yake yalikuwa sahihi kabisa. Safari ya mdogo wake ilikuwa ni kwenda machungani kuonana na mgeni. Suzi alitabasamu akiamini sasa dhamira yake inaenda kutimia. Alifuatilia hatua kwa hatua huku akiwa amejibanza pembeni mpaka mgeni anaitandika kanga ya Selina chini, kisha kuanza makeke yake hadi kufikia hatua ya kufanya mapenzi. Japokuwa hisia zilimkaba sana aliposikia sauti ya mdogo wake akilia kwa utamu wa penzi la mgeni, alivumilia. Mwisho alipoona mechi imekolea, alijitokeza na kuwashtua. Lilikuwa jambo la kumshtukiza sana mgeni. Aliogopa kwa sababu alijua Suzi alivyo na mdomo wake, alijua alinusurika mara ya kwanza, ila safari hii hatopona, bila kujua hata Suzi anataka alichokuwa anapewa mdogo wake. Suzi alianza kuwatetemesha kwa kuwapa vyake kichwani akiwa na lengo lake. Alitaka awatishe alafu awape masharti wafanye anachotaka. Lucas na Selina hawakuwa na jinsi, walimuomba sana Suzi awasamee, maana akienda kusema moto utawaka. Ukizingatia mgeni kashatembea na mama yao, akijua itakuwaje. Mnataka nisiseme? Ndiyo dada, aliitikia Selina. Nina sharti dogo tu. Sharti gani hilo? Vua nguo. Nani, mimi? Ndiyo wewe. Jamani dada, sasa shh. Mnataka msamaha mtaki? Alidakia Selina, lakini alitulizwa. Okay, navua, alisema Lucas huku akiishusha suruali yake chini. Bakora yake ilikuwa imesimama tayari kwa maangamizi. Unamdindishia nani sasa hapo? Alisema Suzi huku moyoni akimezia mate bakora ya mgeni. Katika hali ya kushangaza alimsogelea mdogo wake akamvulisha ile kanga, akabaki uchi wa mnyama. Luka na Selina wote walikuwa hawajui kinachoendelea kabisa. Kitendo cha Suzi kuwavulisha nguo kiliwaacha njia panda, walibaki na maswali yasiyo na majibu. Suzi alitandika kanga ya mdogo wake kwenye majani, kisha katika hali ambayo hakuna aliyetegemea akaanza kuvua nguo zake mpaka alibaki mtupu. Dada! Selina alishangaa, lakini Lucas alimeza mate moyoni akajisemea, hivi ndo navyopendaga. Baada ya Suzi kuvua nguo alijilaza kwenye ile kanga, kisha alimwangalia mgeni.
Alikuwa amesimama anamwangalia tu. Njoo, unasubiri nini? Au mnataka nikawasemee? Jamani dada, kumbe yote na wewe unataka. Tena anifanyia alivyokufanyia, la sivyo hakieleweki. We mgeni, fanya haraka, mimi nawashwa hapa. Lucas alitabasamu. Alimwonea huruma Suzi kwa penzi atakalompatia. Alitaka iwe fundisho kwa wanawake wote wenye mdomo kama wake. Alichuchumaa akaanza kutembeza ulimi wake. Suzi akaanza kujikunja kama nyoka. Selina alikaa pembeni akishuhudia dadake akisurubishwa. Baada ya maandalizi ya kutosha, mgeni alishika nyoka wake na kuanza kugusisha pango la Suzi. Alinyanyua kiuno kumaanisha anataka nyoka pangoni haraka sana, tena iwezekanavyo. Bila huruma mgeni akatia nyoka wote pangoni. Suzi alibaki tu anaugulia. Kasi aliyokuwa anaitumia kuingiza na kutoa ilikuwa ni kasi ya umeme. Kuna mapenzi na kuna kukomoana. Ni wazi mgeni alikuwa anamkomoa binti yule. Suzi alilia kwa maana alikuwa anakojoa hadi anaunganisha goli, yani dabo dabo, lakini mgeni hakumwachia mpaka mgeni anavunja dafu lake. Suzi alikuwa hajiwezi, alikuwa hoi kajilaza, anamwangalia tu, tena sio kumwangalia Lucas, anaangalia mbingu. Lucas alipomalizana na Suzi alimvalisha, lakini akaona hapana, akaacha, akamvamia Selina naye akampa dozi yake. Baada ya kumaliza kufanya yao, walikuja kushtuka hawaoni ng'ombe hata mmoja. Walichanganyikiwa, walianza kuzunguka, mwisho waliwakuta ng'ombe kwenye shamba la mzee ambaye anaogopwa na kijiji kizima. Ng'ombe walikuwa wanakula mahindi kwa raha zao. Wanasema kila mtaa una mbabe wake. Basi pale katika kile kijiji kulikuwa kuna mzee ambaye ni tishio. Kama uliwahi kusikia nyimbo ya mzee wa busara na visa vyake, ndo huyo sasa. Kijiji kizima kilimwogopa yule mzee, kilimnyoshia kidole. Na sio tu kwa kujua, kwa maana ukimnyoshia kidole kinakauka. Kiufupi ni mtu ambaye kukupeleka kuzimu ni sekunde chache tu. Ameshawapeleka na bado anawapeleka. Kukosana naye ni kukiita kifo. Sasa kwa uzembe wa mgeni na kuendekeza ngono machungani, walijikuta wamesahau mifugo ikaingia kwenye shamba la yule mzee. Lucas hakujua habari yoyote kuhusu historia ya yule mzee, mzee Mtata. Alipokuta ng'ombe shambani, alitaka kuingia. Cha ajabu Suzi na Selina walimzuia. Usiingie humo. Kwa nini sasa? Mnaona wanaharibu mazao. Bora tukamwambie mwenye shamba aje awatoe. Lucas hakuelewa, alichotaka ni kuwatoa wale ng'ombe mle shambani. Hakutaka kuwasikiliza tena, akakimbilia shambani huku nyuma Suzi na Selina walimuita bila mafanikio. Luka, Luka usiende! Luka aliingia ndani ya shamba lile kubwa, alianza kuwatoa ng'ombe wasiendelee kuharibu mazao. Alifanikiwa kuwatoa, lakini sasa shughuli ikabaki kutoka yeye mle shambani. Kila alipojaribu kutoka ilishindikana. Hakuona njia kabisa. Alijaribu kupiga kelele kuwaita Suzi na Selina, lakini hakuna aliyeitikia. Alijutia kabisa kutokuwasikiliza Suzi pamoja na Selina. Sasa kidogo alianza kuelewa walikuwa wanamaanisha nini. Alizunguka mle shambani, lakini alijikuta yuko pale pale mpaka jioni inafika. Hakukuwa na dalili ya kutoka ndani ya lile shamba. Alichoka, usingizi ulimchukua. Alianza kuota ndoto za ajabu zilizomfanya aweweseke. Suzi na Selina baada ya kuona mgeni hatoki ndani ya lile shamba, moja kwa moja walijua atakuwa ameshaanasa. Hata walipojaribu kumuita hakuitikia. Walisubiri wakachoka, mwisho aliamua kuondoka na mifugo. Njiani walikuwa na maswali mengi. Hivi dada, tunaenda kusemaje huko? Kwa nini? Tutasema tulifuata nini machungani na ilikuwaje mpaka ng'ombe wakaingia kwenye shamba la mzee Mtata? Niachie mimi, ungekuwa peke yako sawa, lakini kumbuka tuko wawili, hakuna kushtukia. Ila usimwambie mtu tumefanya mapenzi na mgeni, hii ni siri yetu. Dada, naanzia wapi? Haya, tulia, niachie mimi, usiogope. Walifika kijijini wakamkuta mama yao ambaye aliwashangaa kuona wamerudi na mifugo, mgeni akiwa haonekani. Alikuwa anatwanga kisamvu, akaacha haraka akafuata mabinti zake ambao sura zao zilionyesha kuna usalama kule walipotoka. Nye, mgeni yuko wapi? Suzi na Selina walinyamaza, hakuna aliyejibu.
Suzi alimtegemea dada yake angeongea, ila yeye kama alipata kigugumizi. Hivi sinawauliza nyinyi, mgeni yuko wapi? Mama, mgeni amepotea kwenye shamba la mzee Mtata. Mzee Mtata? Ndiyo mama, ng'ombe waliingia kwenye shamba lake akaenda kuwatoa. Kwa nini hamkumzuia? Tulimkataza mama, akang'ang'ania tu. Mama Zubeda alichanganyikiwa, akawaza namna mzee Mtata alivyomtata, aliishiwa nguvu kabisa. Haraka aliingia ndani na kufunga safari kuelekea kwa mzee Mtata. Njiani alikuwa na mawazo mengi kuhusu yule mzee. Aliwaza atamwambia nini amuelewe, ila alipokumbuka kuna kipindi yule mzee aliwahi kumtaka kimapenzi akamkataa, alichoka zaidi. Alifika na kumkuta mzee Mtata akiwa kwenye kijumba chake cha nyasi kidogo tu, akiwa yupo na mgeni. Mteja alikuwa anamwagua, maana pia ni mganga wa kienyeji tena aliyesifika sana. Wagonjwa walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali hadi mjini kwa ajili ya kuja kutibiwa kwake. Tatizo likitokea pale kijijini, yeye ndo anaitwa na analimaliza. Alikaa nje mpaka yule mteja alipotoka, aliingia ndani, alikuwa na sura ya upole. Mzee Mtata alishangaa sana kumwona pale. Oh, shemeji, karibu. Asante, alijibu kisha alikaa. Siku nyingi shemeji hatuonani. Pilika tu shemeji, ila mimi nina shida shemeji. Kwani ni nani yako huyo kijana? Huyo ndo mzee Mtata. Yaani hatari, alishajua shida ya mama Zubeda hata kabla hajasema. Ni mdogo wangu shemeji, ziliingia bahati mbaya tu shemeji. Sa shemeji, yule tayari nilishamfanya msukule, umechelewa sana. Shemeji, yani nisaidie mkaka wa watu jamani. Haiwezekani shemeji, nadhani unanijua, nikichukua sirudishi, na hata hivyo nina uhaba wa walimaji kwenye mashamba yangu. Anaonekana kijana shupavu, atanisaidia sana. Mzee Mtata alikuwa ni mzee mwenye misimamo yake, wanakijiji walimjua. Kuna kipindi alishawahi kumpoteza mtoto tajiri pale kijijini, kisa tu kamtukana. Alimtoa na ili kumrudisha ilibidi baba yake atoe ng'ombe 20. Mama Zubeda hakuwa mgeni kabisa, alijua lazima upo ugumu kumpata Lucas, ila hakuwa na jinsi, ilikuwa lazima afanye kila awezalo ili ampate. Shemeji, naomba tuliongee hili swala. Huyu kaka ni mgeni jamani, hajui lolote, sio kama kafanya kusudi. Shemeji, mkono mtupu haulambwi. Unamaanisha nini shemeji? Na unajua mume wangu kasafiri kwenda kwenye biashara zake, mi pesa natoa wapi? Shemeji bana, si tumsubiri arudi. Jamani, si unajua anaweza kumaliza hata miezi 6. Tutaishi kwa pesa ya maziwa shemeji, na ndio hiyo ambayo inatusaidia. Mzee Mtata alimwangalia sana Mama Zubeda, akamtathmini alivyo, tena alivyo mzuri. Alijikuta ameingiwa na tamaa, aliinama akamnong'oneza, shemeji, lakini si tunaweza tuka nani? Ah, siwezi shemeji, yani unanitakaga tu. Siwezi kwa kweli, una wake zako 4, kwani hao hawakutoshi? Sasa usiongee kwa sauti, kwani unataka ndugu yako atoke au hutaki? Swali lile lilimfanya Mama Zubeda ajifikiri mara mbili. Alikumbuka mapenzi matamu ya Lucas, alijikuta yuko njia panda. Vipi sasa, umekubali? Lakini shem. Lakini nini sasa? Si bandui na iya chapo hapo. Mzee Mtata alisimama akiwa na uchu mkubwa wa ngono, akaanza kumpapasa Mama Zubeda ambaye alikuwa akasimama wima kama mlingoti. Hayo ndo mambo sasa shem, unanipa kidogo na mwachia mdogo wako. Tunafanyia humu? Aliuliza kwa mshangao Mama Zubeda. Kila kitu tunamaliza humu humu na kijana wako unatoka naye humu. Hakuwa na namna Mama Zubeda alivulishwa nguo akabaki mtupu, akaamua kudhalilika kuokoa maisha ya Lucas. Mzee Mtata alipomvua nguo akamlaza kwenye ngozi ya mbuzi, kisha alifungua mshipi wake mweusi na kubaki mtupu. Mzee Mtata na ubabe wake wote alikuwa na bakora kama ya mtoto. Wanasema mganga ajigangi kabisa. Mama Zubeda alijua amekutana na kombora la Al-Qaida, kumbe wapi. Mzee Mtata hakuwa na mambo mengi, alipiga goti akazamisha kibamia chake, kisha hazikupita dakika 5 alishusha mzigo wake. Mama Zubeda aliamka akavaa nguo zake akimwangalia Mzee Mtata kwa aibu aibu. Mzee Mtata naye alikaa kwenye kiti chake kisha alimuuliza, umesema anaitwa nani? Lucas. Lucas. Lucas.
Mzee Mtata alifanya manyanga yake, kisha baada ya dakika 3 alitokea mtu tofauti na Lucas. Mzee Mtata akamuuliza,
Ndo huyo?
Hapana. Mpaka anatokea Lucas mwenyewe, walikuwa wametokea watu kama wengi tu tofauti tofauti, huku wengine wakiwa na nywele ndefu wanatisha hatari. Lucas alitokea akiwa amekaa kwenye kigoda, kainama akiwa anaonekana hana ufahamu kabisa.
Ni huyo?
Ndio jamani Lucas, pole babangu.
Acha kelele, huyu hakusikii, hana ufahamu. Atakaa hapa wiki 2 nimzindue, maana nilikasirika sana, nilitaka nimfanye msukule kamili.
Jamani, si umesema unaondoka naye?
Unabishana na mimi sasa?
Lakini hayakuwa makubaliano yetu.
Basi mchukue ukamtibu mwenyewe.
Mama Zubeda hakuwa na jinsi, alimwacha Lucas kwa mganga ili atibiwe. Ilibidi tu aondoke, japo roho yake ilikuwa inamuuma sana. Lucas alishtuka yupo kwenye kijumba cha nyasi, chini kalalia ngozi ya ng'ombe. Mazingira ya kile kijumba ndio yalizidi kumpa wasiwasi. Kulikuwa kuna vitu vingi vya kutisha kama pembe za wanyama mbalimbali, ngozi za simba na chui zilikuwa zinaning'inia. Kijasho kilimtoka kwa hofu akainuka, ila kabla hajafanya lolote aliingia mwanamke mtu mzima kiasi, japo si sana, alikuwa mrembo. Kiufupi alivutia sana. Oh, umeamka? Cha ajabu alipotaka kuuliza chochote alishindwa, ulimi wake ulikuwa mzito sana. Jambo lile lilimchanganya, akajiuliza inakuwaje anashindwa kuongea. Yule mwanamke alikaa, alikuwa na bakuli lenye dawa. Alimpa akamwambia anywe. Lucas kumbukumbu zake zilipotea, hakujua kafikaje sehemu kama ile. Habari za Lucas kubaki kwa mganga zilileta huzuni kubwa katika familia ya mzee Jomo. Kila mtu alisikitika moyoni. Mama Zubeda aliumia sana. Zubeda naye alikuwa na kilio chake moyoni. Selina na Suzi nao walikuwa na huzuni yao. Alibaki mmoja tu ambaye hakuwa na uchungu na Lucas, naye ni Johari. Huyu ni binti, hakuwa na muda, hakuwa na muda na mambo ya nyumbani kabisa. Kwanza akiamka asubuhi tu anaondoka zake, kurudi ni mpaka jioni. Alikuwa ni binti fulani hivi anayejielewa na mchapakazi. Mama, kwani mzee Mtata kasemaje? Aliuliza Zubeda. Kasema inabidi amtibu kwa sababu alikuwa amemtoa ufahamu tayari. Sasa amesema atakuwa sawa lini? Wiki 2. Wiki 2? Selina na Suzu walidakia kwa pamoja. Ei, nyie vipi? Mbona mnasikitika sana? Si atarudi hata asiporudi, kwani ni ndugu yenu? Alisema Johari huku akiendelea kula, maana wengine hata amekula hawakuwa nayo. Johari hakuwa na habari, kwake arudi asirudi ni sawa tu. Hakujua kuwa mgeni ni mchepuko wa mama yake, na kama haitoshi ameshatembea na ndugu zake wote na wanamisi kwa sababu ya penzi lake. Mama Zubeda hakula kabisa siku hiyo, aliondoka zake akiwa na mawazo akajifungia chumbani. Wengine nao wakakiacha chakula na kumwacha Johari peke yake. Laleni, mimi nakula, mnanisusia kisa mgeni, mgeni mwenyewe mpotea njia. Ah. Mazingira yalikuwa mageni kabisa kwa Lucas. Alijaribu kuvuta kumbukumbu zake lakini hazikuja. Bado hakupata jibu amefikaje kwenye kile kijumba. Mwanamke aliyeingia na bakuli la dawa alimfanya ajiulize maswali mengi, lakini hakuwa na namna zaidi ya kumuuliza yule mwanamke.
Hapa ni wapi?
Kwa mganga mzee Mtata.
Kwa mganga? Kwani mimi naumwa?
Kunywa hiyo itakusaidia kukumbuka kila kitu, alisema yule dada, kisha akainuka na kupiga hatua, ila kabla hajatoka akasimama na kugeuka, kisha akamwambia Lucas, siku nyingine jifunze kukaa vizuri ukiwa na mimi. Alisema vile kisha akaondoka. Lucas akajiuliza,
kwani nimekaaje?
Alipojiangalia hakuamini, yani bakora yake ilikuwa inaning'inia nje ya pensi.
Aya, huyu mama kanichungulia kudadeki. Ah, atajua mwenyewe.
Lucas alijisemea kisha akainua ile bakuli ya dawa. Alisogeza mdomoni, lakini harufu kali ya dawa ile ilimfanya atulie na kuweka bakuli chini. Lakini alipokumbuka kuwa eti ile dawa itamsaidia kukumbuka, alijikaza na kufumba macho. Alimimina ile dawa mdomoni. Baada ya hapo alihisi kizunguzungu kikali sana. Macho yalikosa nguvu kabisa, akapitiwa na usingizi mzito sana. Hakujua kinachoendelea. Yule mwanamke baada ya kutoka kwenye kijumba kile alirudi na kuingia jikoni. Kulikuwa na wanawake wengine watatu. Alifika, alikaa kisha akawa anagunaguna tu. Jambo lile lilizua maswali kwa wale wanawake wengine, wakataka kujua kulikoni.
Vipi mwenzetu, kulikoni? Aliuliza mmoja kati ya wale wanawake. Hebu tuambie, maana naona unagunaguna tu. Macho haya yanaona mengi shoga zangu. Wewe, kwani umeona nini kwa huyo mgonjwa? Yule mwanamke aliwasimulia alivyopeleka dawa na kuiona bakora ya mgonjwa yule ilikuwa imetoka nje ya pensi. Sa shoga, unatutia majaribuni, maana kwa kibamia cha mzee Mtata. Nigune mie. Mwingine alidakia. Mimi nina wazo. Kila mtu anajua kibamia cha mzee Mtata na vile ambavyo anatuchunga, na imani kila mtu hapa ana wazo kama langu. Wazo gani? Kuchepuka. Uwi, mzee Mtata atatuua. Kilipita kimya kirefu, wote walionekana kutamani sana kuchepuka na walishindwa wataanzia wapi. Hivi jamani, mnajua mimi sielewi niliolewaje na mzee Mtata eh? Hata mimi nilijikuta tu. Yaani mimi ndo sijui kabisa, siku ile naambiwa mzee Mtata kaleta posa, sijui nilijibuje na sijui hata nilikubali vipi. Huyu mzee mchawi, usishangae, yani alifanya tu mambo ya ajabu ajabu. Ila nawaambia mimi ndo mke mkubwa hapa na ndo nitaanza mimi kuchepuka. Kama ananiua niwe mimi. Mkiona nimechepuka mimi nimekufa, basi msichepuke. Mwanaume gani miaka yote hata mtoto hakuna? Ukisikia mganga ajigangi, ndo hii sasa. Anatibu watu wanapata watoto, ye hata kusingiziwa hana. Mimi nasema hivi, nachepuka na mgonjwa. Mimi nitafuatia, nachepuka na mgonjwa. Wapili naye alidakia, wawili wakabaki wameangaliana tu. Mzee Mtata ni kama alimchukua fisi na kumfungia buchani. Kitendo cha kusema Lucas akae pale kilingeni kwa wiki mbili ilikuwa ni kosa kubwa ambalo angelijutia maisha yake yote. Ila kwake hakuwa na wasiwasi, sijui aliwaamini wake zake au vipi. Kikao cha wake zake mzee Mtata kilikuwa kigumu mpaka wakati huo wawili wamedhamiria kufanya mapenzi na mgonjwa ambaye mgonjwa huyo ni Luka, huku wawili wakiwa bado hawajasema chochote. Wawili walibaki wanatazamana tu. Ni wazi walionyesha hofu kubwa, walihofia maisha yao. Waliamini mzee Mtata anaweza kuwafanya kitu kibaya, ila walipokumbuka kibamia chake kiliwafanya wajae kabisa na kuwaza nje ya boksi. Mimi nitakuwa tatu kuchepuka. Mwingine naye alidakia. Mimi nitamalizia. Hatimaye wanawake wote wanne waliunganisha nguvu na kudhamiria kumsaliti mzee Mtata. Baada ya kuona lao limekuwa moja, wakaamua kupanga mipango. Tunaanza lini? Aliuliza Veronica ambaye ndo mke mdogo kabisa wa mzee Mtata. Tunaanza leo, hatuna kusubiri, hatujui anaondoka lini, alijibu Chiku ambaye ndo mke mkubwa kabisa wa mzee Mtata. Mke wa pili anaitwa Rosia au Lucy na watatu anaitwa Loleza. Sasa ngojeni niwape mbinu. Kama mnavyojua mzee Mtata kila siku analala na wake, yani mke mwingine. Kwa hiyo sisi tutaenda kinyume na ratiba yake. Yani akiwa kwangu leo, basi Vero unaenda kwa mgonjwa usiku. Yani sijui mmenielewa? Walikubaliana na ratiba ikapangwa, ila zamu ikaanguka kwa mke wa tatu ambaye ni Lole au Lolenza, sababu siku hiyo mzee Mtata atakuwa na mke mdogo kabisa. Lucas hakuwa anajua chochote kile kinachoendelea. Hakujua kama tayari wake wa mzee Mtata wameshamtengenezea ratiba. Baada ya kuletewa chakula cha usiku alikula, kisha akapewa dawa ya kuoga. Alioga japo hakujua bado kwa nini anaoga madawa. Kumbukumbu zake bado zilikuwa hazishiki vizuri. Usiku akiwa amelala alishtuka baada ya kusikia anapapaswa. Mwanzo alihisi kama anaota, lakini haikuwa hivyo. Alikurupuka usingizini akamkuta mwanamke kamkalia, yuko uchi wa mnyama. Shh, usipige kelele, alisema yule mwanamke. Lucas alibaki ameduaa asijue nini kinaendelea. Mwanamke yule alianza kuipapasa bakora kwa madaha, lakini tofauti na siku nyingine, Lucas hakuwa na hisia. Ni kama mwili wake uliingia ganzi kabisa, wala bakora yake haikuwa inasimama kabisa. Hali ile ilimshangaza Lucas. Hakumbuki kama aliwahi kuwa na matatizo yale. Loleza alijitahidi sana kufanya kila kitu, ila hakuna kilichotokea. Bakora ya Lucas iligoma kabisa kuwika. Mtalimbo lilala doro kabisa. Una matatizo? Ilibidi Lole amuulize Lucas. Sijui. Au ni shoga? Sijui. Lucas hakuwa na kumbukumbu yoyote, hivyo hajui kama ni shoga au rijali. Hajui kama alishawahi kufanya mapenzi au kitu chochote. Lole baada ya kuona imeshindikana aliondoka zake kwa hasira. Bakora aliitamani na ni kubwa kweli, lakini ndio hivyo tena, jogoo hawiki kabisa. Lucas alilala zake akiwa hajui chochote. Kiufupi alikuwa kama zobazoba fulani hivi.
Kulikucha huku wale wake wakiwa na shauku kubwa ya kutaka kujua kilichotokea kwa Loleza. Siku ile Lole alichelewa kuamka sana. Jambo lile liliwafanya waamini moja kwa moja kwamba kilichomlaza ni penzi zito la mgonjwa. Alipoamka tu wote walikimbilia jikoni kujua kulikoni. Walikuwa na shauku kubwa ya simulizi juu ya mechi nzuri ya mgeni. We vipi unalala hivyo? Hujui tunataka umbea? Kuna umbea basi? Ah, shagala bagala tu, alijibu Lole. Unamaanisha nini? Yule sijui shoga, sijui ndo sio riziki, mimi sielewi. Sasa tueleweshe vizuri tukuelewe. Jamani, yule kaka asimamishi, nimeilamba, nimefanya kila kitu, nimelala doro. Kifupi nimelala na hamu zangu, sijaguswa, kanichosha tu. Ukimya ulipita, kila mtu alikuwa na mawazo yake. Hakuna aliyetaka kuamini kwamba mpango wao umefeli. Ulimuuliza kama ni shoga au la? Aliuliza mke mkubwa. Kila kitu ajui, ukimuuliza sijui, sijui, sijui. Sikilizeni, yule mzee Mtata sio mjinga, atakuwa kuna kitu kamfanya yule kaka, na ndio maana anaturuhusu tumhudumie. Kuna kitu kakifanya, na hisi yule kaka sio shoga, yule anadindisha. Ngoja niingie kilingeni, kuna dawa nitampa Vero. Leo si ndo zamu yake, akampake, alafu isiposimama basi ni shoga, alisema Chiku, mke mkubwa wa mzee Mtata. Jamani, sami zamu yangu je? Aliuliza Lole. We inabidi subiri, yajayo yanafurahisha. Nacheka kama mazuri, lakini tu swali ambalo mimi ninalo, najua nawe pia hilo swali unalo. Nini kitaendelea? Lucas atasimamisha au ndo kashakuwa hivyo tena? Mtoto sio riziki. Mi sijui, lakini yote yanatokea wakati mzee Jomo bado yuko safarini. Sasa hivi mzee Mtata ndo yuko kwenye peak, yani yeye ndo yuko kwenye chati na wake zake wanne. Sijui kitatokea nini, lakini ndugu yetu Luka ambaye ni mgeni hatuelewi, sijui ndo tayari kashakuwa hivyo tena au la. Kwa kupata majibu ya maswali tukutane kwenye sehemu ya 7 ya simulizi yetu na kwenda kwa jina la Mgeni. Kumbuka, msimuliaji wako naitwa Karen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Kwa sasa hivi nikwambie tu tukutane baadaye.